Nilimuona mtu akiendesha gari kwa spidi kubwa kiasi cha kuwatimulia vumbi wapita njia, kisha mbele akapata ajali na akafa. Watu waliotimuliwa vumbi ndio wale wale walioenda kuomboleza kwenye msiba wake.
Mkoi TV.
Ya, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa EFM Radio kupitia kipindi cha Genge, bila kusahau timu makini kabisa ya Mkoi TV Online kwa kunipa nafasi kwa kushirikisha simulizi yangu wa Tanzania wenzangu na jamii nzima, ili waweze kufahamu maisha, kupanda na kushuka, lakini vile changamoto ambazo zinawakuta au zinatukuta binadamu binafsi, ambapo umekuja duniani hujui kwamba utaishi katika maisha gani. Simulizi yangu niwaambie tu Watanzania wenzangu, ni ngumu kidogo, ila mjiandae kisaikolojia kwa sababu ina vitu vingi sana vya kutisha, lakini ina vitu vingi sana vya kuelimisha na kidogo kufariji, kwa sababu ni ngumu of course, lakini pia ni moja ya darasa. Darasa moja zuri sana na ni kama counseling, kwa sababu mapito ambayo nimeyapitia mimi, mwingine anahisi kwamba yeye hana thamani, amepitia mapito kuliko binadamu yote. Sasa hii ni ngumu kumeza ninayowapa, na historia hii yangu inamaanisha kuhusu mimi na mke wangu kipenzi Rosaria Christandusi Kungulu. Marehemu huyu mke wangu mpaka sasa anatimiza miaka 24 toka afariki na kuniacha mimi katika uga huu wa dunia. Lakini kila ifikapo tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka wote huwa anatimiza mwaka na kwenda kuazimisha toka anitoke huyu kipenzi changu. Mke wangu aliniacha mwaka 2000, ilikuwa tarehe 10 ya mwezi wa 10. Wakati huo mimi nina miaka 25 tu toka nizaliwe. Lakini sasa toka yametokea yote na imefikia hatua hii, tafadhali ninaomba unitegee sikio vizuri sana ndugu Mtanzania mwenzangu. Lakini kabla sijaanza hii simulizi, ninaomba nijitambulishe ili tuelewane. Naitwa Mwalimu Gudi. Mwalimu Gudi ni mkazi wa Yombo Vituka, lakini kwa sasa napatikana Yombo Vituka Sigara, ndipo kwenye makazi yangu ambayo nimeweka. Lakini kihimaya himaya yangu mimi ni mkazi wa Yombo hii Vituka. Nimezaliwa miaka 70 iliyopita huko 75 katika hospitali ya Ocean Road hapa hapa Dar es Salaam, na nimekulia hapa. Of course nimesoma shule ya msingi Yombo Vituka na nimemaliza darasa la 7 mwaka 93, lakini bahati mbaya kutokana na pilika pilika za ugumu wa maisha, tuseme labda kifamilia, nimeweza kupata elimu ya kuungaunga kwa sababu nilishia form 1 tu. Baada ya hapo nikaungaunga mwenyewe mpaka na hakika mpaka sasa hivi nilipofikia. Labda nisemee tu kuhusu, nirudi nyuma sana. Hii story inabidi muivumilie Watanzania, muivumilie na munipe masikio kwa vijana na wazee, wazazi. Hii itawapa darasa, inawezekana hata katika malezi, mafundisho, maisha itatupa darasa. Kijana wa kiume unatakiwa uweje, kijana wa kike unatakiwa uweje kama unahitaji kuingia kwenye mahusiano na nini. Yaani kuna mambo mengi, lakini mengine hapo ya kutisha ambayo inabidi umkabidhi Mungu katika maisha ambayo unakwenda kuyaishi, afu ujue mbele yako kuna nini kitatokea na kikitokea unakabiliana nacho vipi. Labda nianze tu mwaka 1990, wakati mimi nikiwa darasa la 5 au la 4. Wakati huo ndio tuseme yani ni zaidi ya premature, yani kwenye ile bale yenyewe. Nilikutana kwa mara ya kwanza na mke wangu, mke wa ndoto zangu, mke wa maisha yangu, huyu shujaa wangu namuita huyu mwanamke, na si kwamba alikuwa mzuri sana, sijui ana shape, no, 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 no. Ila kwa tabia na maisha na the way alichoniachia kwenye moyo wangu mimi na familia yangu na jamii yangu iliyonizunguka, ukweli ni kwamba namuona zaidi ya Senyorita, namuona zaidi ya Cleopatra.
Namuona zaidi ya mrembo, na kadri siku zinavyozidi kwenda na kwenye moyo wangu nahisi kwamba hakuna mrembo atakayejitokeza kama yule. Nilianza mahusiano na mke wangu mwaka 1990, ya nikiwa darasa la kama sikosei la tatu, la nne, la tano, kitu kama hicho. Lakini mpaka 93 mimi nakuja kutamatisha elimu yangu ya msingi. Nilikuwa nasoma pamoja na kipenzi mke wangu Rosaria, lakini mimi nilimtangulia nikawahi kumaliza. Mke wangu yeye akawa anaendelea kusoma, nadhani mwaka unaofuata 94 kama sikosei, yeye akaenda kutamatisha naye elimu yake ya msingi. Yeye hakutaka sana kuendelea kwa sababu tukiwa marafiki tunaenda mashuleni tunarudi huko, yeye alikuwa ndoto yake kubwa ni kuishi na mimi, si vingine. Labda ndugu yangu nikusimulie historia ya maisha yetu tukiwa shuleni. Tukiwa shuleni katika maisha ya kawaida, huyu mwanamke kifamilia kwao walikuwa vizuri kwa sababu baba yake huyo mzee Kunguru, kwa wakazi wa Vituka wanamfahamu huyo mzee, miaka ya 90 hiyo ni mtu ambaye katika kijiji chetu, msione hiyo Vituka ipo hivi ya maeneo hapo mwisho wa lami, lakini kwa miaka hiyo mwaka 90 katika kijiji chetu mtu mwenye gari au watu wenye gari au wanao drive gari ni mmoja mmoja. Mmoja wao alikuwa ni baba mkwe wangu mzee Christian Lucy Kunguru, Mungu amlaze mahali pema, na ninamuombea kwa sababu alinizalia kitu kilichochema. Yeye alikuwa ana drive gari, anaendesha gari ya pickup. Alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya vyombo. Nadhani watu wazima wanafahamu miaka hiyo kulikuwa na kampuni za vyombo zile, sijui inaitwa asbestos, sijui nini na kadhalika. Kwa hiyo kiuchumi, wife alikuwa vizuri. Shuleni alikuwa anaweza akaja na hela 500, na 500 miaka hiyo ni kubwa sana, kubwa mno, kwa sababu wakati mimi nasoma tulikuwa tunatumia hata shilingi, ile shilingi tunaitumia vizuri. Kwa hiyo yeye akija na 500 yani inakuwa oya oya. Wife, yani mke wangu, alinikuta shuleni mimi nasoma na dada yangu niliyemwachia mimi ziwa, anaitwa Mama Janet au Fatuma Gudi. Wakati tunasoma alikuwa akija shuleni au tukienda shuleni wote, wife alikuwa ananimanage mimi, anazungumzia anaweza akaenda kanunua visheti au akatoa 100 200 ili nisaidie mimi na dada yangu. Na laiti asiponiona anahakikisha kwamba dada yangu hawezi kulala kushinda na njaa. Kwa hiyo kwamba atahakikisha kwamba dada amenunuliwa vitu au amepewa hela ili akanunue vitu. Yaani in short ni mwanamke ambaye na hakika kabisa upendo ulikuwa umetamalaki ndani yake pamoja na uzao wake. Unajua kuna baadhi ya vitu ndugu zangu wa Tanzania vingine vinatoka kwenye familia moja kwa moja, chimbuko la familia, kiini, roho mbaya, roho nzuri, upendo. Umeona bwana? Ukatili, vile vitu vinatokaga kwenye familia kwa wasiojua. Tumeendelea kuishi maisha hayo, lakini kuna kipindi mke wangu alikuwa anapokea kichapo kutoka kwa baba yake. Hii mara baada ya kuwa labda baada ya mida ya kurudi mashuleni huko, alikuwa anapenda kutoka kuja kupiga story na mimi. Unajua tena mkishakuwa wapenzi, na alikuwa na mimi hapa tulikuwa tunaishi ni ng'ambo. Hapa mwisho wa lami tulikuwa tunaishi ng'ambo ya barabara. Yaani unatoka kwangu unavuka barabara unaenda kwao, ni jirani tu. Na mimi nilikuwa naishi na shangazi yangu, kwa sasa ni marehemu, anaitwa Bibi Kambi. Na nilikuwa naishi unajua ni kijijini, sijui kama unanielewa vizuri ndugu msikilizaji. Kwa wakati huo ilikuwa ni kijijini, ndugu mwandishi, ilikuwa ni kijijini, huwezi amini. Kwa maisha ya kijijini unajua, shangazi anakuwa na boma lake, yani nyumba yake, lakini na mimi nikawa nimejenga kabanda kangu ka udongo juu nimepaua kwa makuti, yani nyasi. Bibi alikuwa ana tabia ya kuja nyumbani, anasaidia kazi za nyumbani, anamsaidia shangazi, ananisaidia mimi. Na nilikuwa nakumbuka ndani niko na kitanda cha kamba, lakini baadaye baadaye huko nilijikongoja, nilipoanza maisha huko nikiwa naye huyo huyo, ndio tukawa tunanunua baadhi ya vitu vingine vingine. Lakini nilikuta huyu mwanamke kwenye kitanda cha kamba, wanaojua na hakika wengi mpo hapa mmepitia maisha ya vijijini. Ndugu mwandishi, hicho kitanda kilikuwa ni cha kamba. Huyu mwanamke nilikuwa naye na alikuwa nahisi kwake, kwangu mimi ilikuwa hapungukiwi kitu zaidi. Kila akiniona tukikutana anapenda au ananipenda. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye akija anafanya shughuli zake za usafi nyumbani, anaingia kwenye kakibanda kangu, anafanya usafi, then anaenda kwao. Sasa siku ilitokea bahati mbaya alifumaniwa na Baba yake mzazi alifumaniwa kwamba hakuwepo nyumbani, kuja kufuatilia akakuta kwamba alikuja kwangu na akapata story kwamba huyu bwana yupo na kijana mmoja anaitwa 1 2 3. Akasema baba, sasa huyo kijana ni mwanafunzi mwenzako, atakupeleka wapi? Anakupa nini? Inakuwaje? Kwa kweli mke wangu alipata mkongoto mzuri sana. Na ninachokumbuka siku alikuja mpaka akanionyesha jeraha ambalo amepigwa na baba yake. Lakini mwanamke alikuwa hajasikia. Ikafikia wakati hata mama yake mzazi na mama mkwe wangu ambaye mpaka sasa hivi yupo hai, tunaongea vizuri, tunashirikiana, alimsema mwana, alimwambia kwani mwanangu anakupa nini? Anakupa nini mwenzako huyo mwalimu ambaye ni mwanafunzi mtoto mdogo? Kwa nini inakuwaje? Ona unavyopigwa, ona unavyopata shida namna hiyo, hamuelewani na babako, kwa nini? Lakini yote hayo mke wangu alikuwa haelewi, hasikii wala haoni. Mimi mpaka nakwenda kumaliza shule, mke wangu alikuwa anaendelea kusoma elimu yake ya msingi kwa shida sana, kwa sababu mke wangu alikuwa, mimi nilikuwa natoka huku juu, yani navuka barabara napita kwao naelekea shuleni, kwa sababu shule ilikuwa bondeni hapo, hiyo shule ya msingi Yombo Vituka. Sasa mke wangu alikuwa na tabia hatoki ndani ahakikisha kwamba ananiona mimi napita, na miaka hiyo hakukuwa na majumba, kwa hiyo ilikuwa ni poli tu au kama ni mbuga tu. Kwa hiyo kwamba wife alikuwa akiangalia barabarani kule ananiona kabisa navuka, palikuwa kweupe kabisa. Ananiona natoka, unajua mashati ya shule yanang'aa eh? Naenda basi naye anatoka, tunakutana mbele kwa mbele huko. Lakini sasa baada ya mimi kumaliza alijivuta sana mpaka kuja kumaliza. Mungu ni mwema. Ina maana mtu aliweka rehani elimu yake kwa ajili yangu. Basi ilipofika mwaka 1994 alipomaliza tu pap, kweli ni kwamba yule mwanamke hakutaka kuchukua nafasi au hakutaka kupoteza muda. Yeye akasema tu mimi nataka tu niishi na wewe. Na nakumbuka kwenye love story zetu, najua watu wazima mnapokuwa mmefikia hatua ya mahusiano, kuna wakati mnakaa mnapiga love story, na kama mmeishi vizuri na mna rekodi nzuri wote wawili, lazima mtakuwa mnapiga love story ambazo mlipotoka, mnavyoenda, nini matarajio yenu katika maisha. Mimi nachokumbuka mke wangu alikuwa anasisitiza sana, ananiambia bwana, mimi katika maisha tunaoishi mimi na wewe na mpaka tumefikia hapa, nadhani ilikuwa mwaka 94 sasa mwishoni hapo kwenda 95. Mimi bwana, ikitokea bahati mbaya kwenye kutangulia au kufa, bora nife mimi, bora nife mimi. Na lakini ukitangulia kufa wewe, yani nikifa mimi hapa mimi Mr. Teacher hapa, sidhani kama nitaweza kuhimili. Lakini nashangaa, na wakati huo nilikuwa sishangai, ila tu kwa sasa hivi ndo bado nakumbuka kwamba kweli mapenzi, kuna baadhi ya binadamu wameumbwa na hizo mioyo za huruma na upendo wa dhati kutoka katika moyo, na nahisi upendo huu unatokea kwenye familia. Kwamba kwani nilikuwa nampa nini? Unaona? Nilikuwa nampa nini? Na ukisema kwamba sasa hivi ndio dunia imevurugika, hata wakati ule kulikuwa kusalitiana kupo, kuchiti kupo, tamaa zipo. Yaani tusiongopeane kwamba kipindi kile mabinti labda walikuwa hawaoni fursa. Fursa zilikuwepo nyingi sana. Lakini nikasema aisee, Mungu ni mkubwa, sijajua ni kipi ambacho huyu mama mimi kimemgusa kiasi hiki mpaka amefikia kuniona kwamba mimi ni wa thamani sana kiasi kwamba hata yeye kutamani atangulie ili mimi niendelee kuwepo. Ni kweli tumekwenda kuishi mpaka mwaka 1995. Nakumbuka siku hiyo mke wangu kwanza alifunga ujauzito nadhani ile 95 mwanzoni, mpaka kufika 95 mwezi wa 10. Nakumbuka kwa mnaokumbuka wa miaka ile, wahenga wenzangu, tulikuwa tunampigia kura hayati Benjamin William Mkapa kuwa rais wa awamu ya tatu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimetoka kupiga kura na wino hapa kwenye kidole changu. Nyumbani wife alikuwa amejifungua tayari mtoto wa kiume wa kwanza, amerudi naye nyumbani. Na kwa kusisitiza tu kwamba mimi mke wangu nilikuwa sitamani wajifungue katika hospitali za kawaida kawaida kwa imani ilivyojipa na nilivyokuwa nampenda, kwa sababu isifikie jamii ikasema kwamba eti kwa sababu hayupo ndio namkumbuka. Hapana, nilikuwa na umakini toka akiwa hai, wote tumependana. Unajua upendo unatengenezwa eh? Mwenzako akionyesha upendo wa dhati, kwa kweli yani unajikuta wewe upo paradiso. Kwa hiyo mimi mke wangu nilikuwa sitamani kabisa aumie, apate shida, ahangaike. Nilikuwa napeleka moja kwa moja Muhimbili kwa miaka hiyo hospitali. Kwa hiyo alirudi mtoto wa kwanza alijifungua akiwa salama usalimini, na nina hakika kabisa Kwa imani yangu hospitali ya taifa ya Muhimbili haiwezi kumruhusu mama mzazi au ambaye ametoka leba bila kujihakikishia kwamba yule mama mzima na mtoto. Kweli walivyorudi wamefika nyumbani, nimefurahi nikiwa najua kabisa sasa ninaitwa baba mara baada ya pilika za miaka toka mwaka 90 mpaka mwaka 95, tuseme miaka 5 katika mapenzi yetu. Sasa hivi huyu mwanamke ambaye kweli alikuwa ndo chaguo langu na ni chaguo la Mungu, naanza kuitwa baba na yeye mama. Kweli mtoto yule akakaa siku ya kwanza tupo vizuri, siku ya pili katoto kapo vizuri, siku ya tatu mtoto alfajiri akafariki dunia ghafla tu. Iliniuma na ilituma sana zaidi. Mimi nilikuwa namuonea mke wangu kwa sababu namuonea huruma mke wangu kwa sababu alibeba ule mzigo miezi 9, na ninampenda mke wangu sana tena sana. Sasa nikasema anyway, mimi nimeumia, lakini je mke wangu? Kwa hiyo nikawa namuonea huruma yeye, huwezi amini, katika kufarijiana mimi ndio nilikuwa namfariji yeye na nilikuwa na kaza nisilie ili yeye asiumie zaidi. Kweli tukapeana moyo, Mungu ni mwema, akarecover mpaka mwaka 97 mke wangu tukawa tunaishi tu maisha mazuri, tunashirikiana, tunapendana, na alinitengenezea upendo wa mimi, ndugu zangu, ndugu zake yeye, mimi mwenyewe nilikuwa karibu sana na ndugu zake. Sikujutia huyu mwanamke kumfahamu toka nimeanza kumfahamu. Anyway, ilipofika mwaka 97, ilipofika mwaka 1997, ndugu mwandishi, tena mke wangu akawa amejifungua. Nadhani na maana ilikuwa ni 96 mwishoni, bibi alishika tena ujauzito. Mke wangu alijifungua mtoto wa kike kule kule Muhimbili, salama usalimini, nina hakika kabisa, na akarudi nyumbani. Yule mtoto wa kike amerudi akiwa salama. Tumeweza kufurahi, tukasema Mungu ametufuta machozi baada ya lile la mwanzo. Baada ya lile la mwanzo. Basi ilipofika siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kale kabinti kangu kwa mwaka 97 kakaja kakaaga dunia ghafla tu binivu, yani kalikuja kufariki. Hapo kidogo tukastuka na familia, na familia ya kwangu, familia ya kwao. Tulikuwa tunaishi kijamaa sana, tulikuwa tunapendana. Of course upendo huu aliutengeneza mke wangu, mimi niseme ule ukweli. Unajua hii ni sehemu ya kujifunza, na tujifunze kwamba mapenzi yanatengenezwa baina nyinyi wawili. Huwezi ukatengeneza mapenzi kwenye familia yako afu kasema eti mtu unampenda. Nyinyi wawili ndio mnasimama kwa kulindana, kuteteana na kuheshimiana. Kulindana kivipi, kuheshimiana kivipi, tutakuja kujuzana baadaye. Basi mtoto alipofariki huyu wa pili ambaye ni mke wangu alijifungua kwenye Christmas, tukazika. Huyu mtoto naye alifariki ndani ya siku 3 kama yule kakake wa kwanza. Tukaja tukazika kwenye makaburi fulani hapa airport kwa sasa hivi, yamezungushiwa uzio, hapo karibu na uzio wa airport au uwanja wa ndege. Tukakaa mpaka katikati hapa kukapita mambo mengi sana. Mke wangu kuna mwaka nakumbuka aliniaga akanambia nakwenda nyumbani, nakwenda nyumbani. Mke wangu ni Mngoni. Mngoni ni mkazi wa maeneo ya Kiberege. Kwa wale wakazi wa Ifakara, Ifakara Mang'ula wanaifahamu hii Kiberege. Kwa hiyo mke wangu alikuwa ni mkazi wa Kiberege pale shuleni. Alitokea kwenye familia moja ya mama, ukoo wao ni kina Haule nadhani, ila huyu babu yangu pale alikuwa anaitwa Mzee Tumbo. Alikuwa rafiki yangu sana huyu babu, kwa sababu mimi nilikuwa mwenyeji sana pale Kiberege. Ikatishi mwezi miezi lazima niende Kiberege kwa ajili ya upendo wetu tu. Na upande wa nani baba mkwe wangu wao familia yao ni kina Kunguru, yani Wangoni ya asilia kabisa. Basi ilipofika mwaka huo wa tuseme 99 kwenda 2000, mke wangu aliniaga na kwenda nyumbani Kiberege kwenda kumsaidia mama kuvuna. Mama ni mkulima mzuri tu wa mpunga, mama Kunguru huyo. Wanapoenda huko basi inafikia hatua hiyo. Lakini kabla yeye kuniaga alikuja baba mkwe wangu akaniomba, nikikumbuka hii familia nafu tunakaa zero distance tu, lakini baba mkwe akaja akaniomba akasema, Baba nakuomba, namuomba mwenzio, yako anapenda kutumia lugha ya mwenzio, mwenzio namuomba ili aweze kwenda kumsaidia mama kuvuna. Nikampa ruksa. Kumbe wakati huo wale familia ya mke wangu nao na walikuwa wananijua mimi nina misimamo mikali sana, alafu siamini shirki, yani nilikuwa siamini masuala ya ushirikina, masuala ya waganga. Kumbe walikuwa wamepanga mchezo kati ya mama mkwe na baba mkwe ili mke wangu atapoondoka kwenda kule na mke wangu napo waende kuangalia wataalam zaidi. Kweli mke wangu aliondoka kwenda kumsaidia mama shamba, lakini tukawa tunawasiliana. Mimi mke wangu alikuwa akiondoka, sina raha ya maisha zaidi ni kumisi tu, tunatumiana barua. Wakati treni ya Tazara ilikuwa ikirudi, narudi na barua, baadhi ya ndugu akitoka huko analetea barua, tunaandikiana barua. Kuna wakati nasoma barua ya mke wangu the way alivyonimisi mpaka machozi yananitoka. Hivyo umeona, na mke wangu nikimwandikia barua akienda kule ananiambia mke wa mume wangu barua imeniliza, nimekumisi, sijui lini nitarudi mume wangu, nivumilie tu, tunamsaidia mama kuvuna. Kumbe mke wangu wakati anasema tunamsaidia mama kuvuna, walitoka wakaenda Ilula somewhere, Ilula sehemu fulani Iringa, kwenda kupambania ile hali, kwa sababu kama ni kuomba Mungu tunaomba sana, na wakati huo tulikuwa watu wa dini mno na mke wangu tulikuwa tumuachi Mungu mbali, tunamuomba sana, sadaka tunatoa na kadhalika. Kumbe wakati huo mke wangu alitoka akaenda Ilula kwenda kwa mtaalamu, wakafanya walioyafanya huko. Umeona bwana, wakafanya walioyafanya kwa kweli, na mimi nilikuwa najua mama anavuna, wife, mke wangu anavuna. Alivyorudi akawa yupo shamba, nikamwambia hebu rudi, nimekumisi sana, muda mrefu sana, tafadhali naomba urudi, tutafuta nauli nyingine next time au muda mwingine utakwenda kumsaidia saidia mama. Kweli asema hata mimi naona ngoja nirudi, hata mimi nimekumisi mume wangu kweli. Wife akawa amerudi. Hiyo 99 kwenye kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere nakumbuka, nadhani ilikuwa mwezi wa 10 ule. Sisi tulitoka kule mwisho wa lami tukahamia kwenye mji wangu fulani ambao upo hapa Buza, wanapaita Buza TANESCO. Tukatoka kule tukaja tukahamia huku mara baada ya kuona mke wangu ni mjamzito, nikasema hebu check ni badilishe hali ya hewa. Yaani nilikuwa najaribu kila hali. Nikawa nimekuja kuhamia kwenye kakibanda kangu hapa TANESCO ambako mpaka sasa ndipo ninapoishi na huu mji niliutafuta na mimi na mke wangu. Basi tukaja tukahamia hapa. Nakumbuka wakati tunabeba mizigo tupo njiani tunakuja huku tunahamia, nyimbo za maombolezo za msiba wa Nyerere ndio zinapigwa nini. Anyway, tukafika nyumbani tukaanza maisha mapya kwenye mji mpya. Ukweli ni kwamba katika hiki kitongoji mke wangu alijizolea maarufu zaidi mpaka alipata hata jina akawa anaitwa Mama Mwalimu kwa sababu alikuwa hana mtoto na mimi ndio mumewe, kwa hiyo akawa wanamuita Mama Mwalimu hapa mtaani. Na mke wangu yeye alikuwa shughuli zake sana tulipofika hapa Buza ni mpishi wa vitumbua, yani mtu wa kuhangaika, na the way tulivyokuwa tunaishi tunaaminiana vile na upendo tuliokuwa nao kwa kweli. Mke wangu ni chachu kubwa sana katika maisha yangu, na nilikuwa naamini popote aendapo alikuwa ni wa kwangu mimi, sio mtu yoyote. Hiyo ni kutokana na mwenendo na toka tulipoishia huko, historia ambayo ipo na ninavyoona na nilivyoendelea kuona. Kweli hapa alijizolea maarufu, alikuwa ni mtu wa watu, na yeye namshukuru Mungu nyota yake iling'aa, alikuwa anakubalika na watu kutokana na ucheshi wake, upendo wake kwa watu na marafiki wapo mpaka leo wanammiss. Hii historia watakaoisikia hii wakazi wa hapa kwangu hata kule mwisho wa lami Yombo Vituka, kwa kweli watagundua kwamba nimepoteza mwanamke, nimepoteza mke wa ndoto yangu, mke wa maisha yangu, mke ambaye nilipewa na Mungu, hamna kingine. Mke yule sio kwa Facebook kumwangalia ana maumbile gani, ana sura gani. Yule alikuwa ni mke ambaye nimepewa tu na Mungu, kanishushia kama miujiza. Basi tukawa tumeishi hapa, mke wangu akatoa mjamzito, lakini bado alikuwa anaendelea na biashara ya vitumbua. Ilipofika miezi mitano hivi, kwa kweli nikamstopisha. Lakini katika miezi mitano tulikuwa tunashirikiana, mimi na mama mkwe wangu, Mama Kunguru. Ninampenda sana huyu mama. Sasa hivi ni mtu mzima mno, lakini ni mjane, mzee alishatangulia. Ilikuwa wakati wa check up tulikuwa tunamwangalia sana yule mama, yule wife. Tukawa tunaenda kliniki. Mama alikuwa ananiambia naomba uniachie niwe naenda naye kliniki. Nikamwambia hapana mama, na wewe Niwasindikize, sipendi tu aende peke yake, ili tunapoenda huko basi kama kuna maelekezo tuwe tunapewa wote, kama kuna elimu tunapata wote. Kweli kuna kliniki fulani tulikuwa tunafanyia huko nyumbani, lakini nyingine tukawa tunaenda kuzifanyia kule kule Muhimbili. Nakumbuka siku moja tulienda Muhimbili tukawa tunarudi sasa, nipo mimi, mke wangu kipenzi na mama mkwe. Ndugu mwandishi, wakati tunarudi tupo mitaa ya Kariakoo, aisee, alitokea jamaa huko from nowhere, hata sijui alitokea wapi huko na guta nini yale makokoteni ya maji yale. Aisee, alimkosa kosa wife, alikuwa yani wale wanaokimbiza kimbiza hivi, anakimbiza, alimkosa kosa na wife kokoteni la ugoko, afu angalia tayari mke wangu ndio mimba ile kubwa. Nacheka kwa sababu si mazuri, ila siku hiyo wife nani, mke wangu ananijua vizuri kwa sababu mimi nimeanza mazoezi miaka hiyo toka naanza urafiki na mke wangu alinikuta mimi ni mtu wa physical, yani mimi ni mtu wa mazoezi ya ngumi ni mazoezi ya viungo, ngumi na kadhalika. Aisema mama mkwe alikuwa anijui, ilinitoka ngumi hata sijui ilinitokaje, lakini muda mchache tu yule kijana akawa anatema damu pale, watu wamezunguka, wakaanza kumshambulia yule kijana. Alisema mama mkwe aliogopa siku hiyo. Unaona, baada ya hapo mimi nikaondoka au tukaondoka na familia yangu, yani mimi, mke wangu pamoja na mama mkwe. Tukarudi nyumbani, tukawa tunafuatilia utaratibu wote wa hali halisi ya afya yake. Mke wangu wakati mimi huo natafuta riziki kupitia kwenye masuala ya fundi. Mimi mke wangu mpaka anaondoka alikuwa hajui nitakuwa nafanya kitu gani huku duniani. Aliondoka akiniacha mimi ni fundi ujenzi, mimi fundi majengo, mimi napiga tofali hizi, najenga, umeona mtu akija tuna design ramani, tunamjengea nyumba. Sasa ilikuwa kifundi ujenzi, nadhani wengi wanajua mafundi ujenzi kazi zetu zinakwendaga kama za kwenda zinasimama zinasimama zinakwenda. Basi wakati kibanda chetu, wakati tunahamia hapa, unajua maeneo ya Buza haya yote hayana umeme. Hii vituka hii nini hii TANESCO hii vituka sigara Buza haina umeme. Mimi wakati tupo mwishoni mwishoni, mke wangu anakaribia kwenda reba, akaniambia natamani sana nikirudi hospitali nikute nyumba inawaka umeme. Na ukiangalia kwangu kwenye nguzo ilipopita umeme na kwangu ni mbali. Kwa hiyo lazima mimi nilazimike kutengeneza mazingira nipate umeme wa kununua nguzo kwanza ndio umeme ufike nyumbani kwangu. Kweli nikachanga, nakumbuka sijui ilikuwa 130,000. Miaka hiyo 130,000 mzee ni nyingi kidogo. Wife akanambia hii fedha, nakumbuka tuliweka 130,000 lakini kulikuwa na 150,000. Na wakati huo TANESCO makao makuu yetu yalikuwa Kurasini pale Mivinjeni. Wife akanambia hii fedha itunze, weka pembeni. Alafu cha kufanya nenda kanunue dagaa. Dagaa nilikuwa naenda kununua Kariakoo. Watu kwa tuna tabia ya kufungasha, tunanunua dagaa, unga, na wakati huo tunatumia jiko fulani la Mchina, majiko fulani ya Mchina kama mnafahamu yanatumia mafuta ya taa. Kwa hiyo alikuwa ananiambia tununue unga wa kutosha, tununue dagaa zetu, tununue na mafuta ya taa. Mimi nachotaka tu hela usitumie kwa ajili ya kula. Nikirudi nikute umeme unawaka, na kama huwaki baada ya muda mchache walau umeme we tumeshaweza kupata umeme. La, sawa mke wangu. Tukafanya hivyo. Basi wakati nampeleka mke wangu leba, narudi nyumbani, wakati nishampeleka Muhimbili, narudi nyumbani nakuta nguzo imebwagwa jirani na nyumba yangu, na nikaambiwa hiyo nguzo ni ya kwangu. Fine, nikasema Mungu mkubwa, huyu mwanamke amenipa spirit sana. Basi tukakaa kweli, mke wangu akajifungua siku ya pili. Nakumbuka alijifungua tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2000. Tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2000 ajifungua mtoto wa kiume mwenye afya njema. Lakini kwenye maisha mnapokaa kuna familia na hapo yale yanayotokea kwenu hawawezi kufurahishwa nayo, hawayapendi, yanawaumiza. Akatokea dadangu mmoja Rosie Hiza au Mrs. Kibula au Mama Arthur. Huyu alikuwa anafanya kazi kama muuguzi katika hospitali ya Tumaini pale Upanga. Hospitali ya Tumaini ilikuwa karibu sana na hospitali ya Muhimbili. Dada kwa ujuzi wake na utaalamu wake akasema hapana. Kwa nini wale watoto wawili walikuwa wanaondoka ndani ya siku tatu? Kwa nini wao wanafariki ndani ya siku tatu tatu wale watoto? Kwa hiyo kaka, nachoomba hapana. Inabidi wifi sasa, naomba akae hapo hospitali ndani ya siku 3 au hata ndani ya siku 5. Mimi nitaomba hata nafasi pale kwa mtaalamu wa leba pale au dokta mkuu wa pale atupe nafasi huyu mama akae kwa uangalizi kwa ajili ya mtoto. Kweli Ikakubalika, mke wangu akabakia pale toka siku ambayo amejifungua. Dada alikuwa anashirikiana vizuri sana na mimi, Mama Arthur huyu Sister Rose Kibula, Rose Hiza au Mama Kibula na familia kwa ujumla. Na upande wa huku nilikuwa nashirikiana vizuri sana na dada yangu Mama Janeti, babangu mzazi Mzee Gudi pamoja na wakwe zangu. Lakini simsahau marehemu shemeji yangu Morris Chingumba, Mungu amweke mahali pema, maana ameshatangulia, ambaye yeye huyu ndo amemuoa dadangu mimi ambaye nimemwachia ziwa. Morris Chingumba, dada pamoja na wakwe zangu walikuwa wanashirikiana na mimi toka yule mama amezuiliwa pale hospitali kwenye zamu za kwenda kumpelekea chakula. Kweli tulikuwa tunafanya hiyo kitu ili mama au ili mke wangu aone faraja kwamba yupo karibu na ndugu ambao wapo makini wanamjali. Nakumbuka ilikuwa tarehe 7 amejifungua, tarehe 8, tarehe 8, tarehe 9 mimi nilienda hospitali jioni. Nimefika nimempelekea mahitaji muhimu, lakini akaniambia, mume wangu ndala zangu zimeibiwa. Nikamtania, nikamwambia mgoni bwana, acha ushamba wako wa mpitimbi huko. Akasema acha tu nimeibiwa hata siku sijui, akawa tunacheka cheka. Unajua mimi nilikuwa wakati huo nipo na wife ni marafiki fulani ambao tupo watani. Na ilifikia wakati mimi mke wangu mpaka lugha ya kwao amenifundisha, huwezi amini. Yaani kuna baadhi ya vitu nadhani mpaka leo angekuwepo huwezi ukaniteta mimi mgoni ukae hivi unitete, ulikuwa huwezi ukaniteta. Ina maana mke wangu alikuwa transparent mpaka ananifundisha lugha yake au lugha ya kabila lake. Alikuwa anaona kabisa huyu ni wa kwangu na sipo tayari nifike nyumbani niongee kilugha huyu akiwa yeye tumeweza kufanya nini? Kumteta. Basi bwana, hiyo jioni siku hiyo ambayo nimefika nikaambiwa ndala zimepotea, mimi nikatoka nikaenda kutafuta ndala, nikampelekea ndala, lakini muda ukazidi jioni mpaka saa 12 ikapigwa kengele ndani tutoke, lakini mimi nilikuwa najisikia sitaki kutoka, yani napenda tu kumuona mke wangu, yani tunapiga story ambazo haziishi, mara tunacheka cheka tueleweki. Lakini mke wangu akaondoka na siri moja tu, akanambia wifi, yani alikuwa karibu sana na wifi, yani wifi yake Mama Janet, lakini kuna dadangu mwingine Sister Rose au Mama Arthur. Akasema nina shida na wifi gani? Akasema Mama Arthur, na kitu nataka niongee naye. Nikamwambia hebu niambie mimi basi. Akanambia hapana, hicho kitu lazima niongee na wifi. Anyway, sikutaka kuweza kuforce sana kwa sababu mambo ya wanawake huwezi ukaingilia, huwezi jua wanataka kuongea nini, walitaka kuongea nini. Nikamwacha, nikamwambia basi sawa, mimi nitaenda kumwambia ikiwezekana kesho aje, ambayo kesho sasa inakwenda kuwa tarehe 10. Yaani ya usiku unapinduka saa 6 yake inapinduka kuwa tarehe 10. Basi tukakaa yani mpaka nikafukuzwa, huwezi amini, nikafukuzwa. Nikamwambia mke wangu bye, nikambusu, mimi nikaondoka. Nikaondoka, lakini kwa siku hiyo ilikuwa asubuhi kuna zamu. Asubuhi kuna zamu ya kupeleka chai. Asubuhi chai zamu yake ilikuwa dada yangu Mama Janet Fatuma Gudi ndio alikuwa anapeleka chai. Mimi siku hiyo nilikuwa nimeamka na kibarua, nina seti, tuna kazi ya kuseti nyumba kubwa tu ya vyumba 6. Basi wakati dada nadhani asubuhi alidamkia huko saa 12 kupeleka chai, mimi nipo busy na kazi za ujenzi, na nadhani mnafahamu manguo nguo yale ya kwenye fundi ujenzi mnavovaa na maviatu. Sasa ilipofika mida ya saa ngapi? Ilipofika mida ya saa 4 kwenda 5, shemeji akaulizia, akaambiwa kwamba nipo site, tena site yenyewe ni pale kwa Toflo. Kuna jamaa mmoja aitwa Toflo na yani somewhere hapa na kwetu hapa Sigara. Sitaki kutaja vigezo au kutaja majina ya vitu fulani kwa sababu itakuwa kama na promote biashara ya mtu. Akafika pale kwa Toflo. Kweli mimi alinikuta nimejinamia kwenye kona ya msingi, yani foundation, yani msingi, na nimeshika square. Wa mafundi ujenzi wanafahamu square ni nini. Nimeshika square, tunahangaika na kupima, lakini mwili wangu ulikuwa weak kweli, yani nilikuwa sijielewi elewi fulani hivi na nini. Anyway, shemu akafika, akaniambia shemeji njoo. Sasa nilipata wenge ghafla, yani hata hapa ninavyoongea unajua nasikia kama mwili ile, kama mwili damu, kama mwili mapigo yanaenda mbio fulani hivi, yani nikikumbuka ile issue. Akaniita pembeni, akaniambia da bwana, na shemeji mwenyewe nikimwangalia Mimi mtu mzima nikamwambia, bwana shemeji, kama mwanangu amefariki niambie, mimi nishazoea hiyo michezo. Akili yangu inanituma ipo kwa mtoto, kama ashafariki niambie. Akasema hamna, kule inabidi wewe upeleke dawa, na nimeambiwa baba ndio uende kule upeleke dawa na nini, kama vipi fanya mpango twende. Unajua pale pale nilizibuka nikawa kama chizi, nikamwambia bwana shemeji tusitaniane, si watu wazima, yani mpaka nikaanza kama akili kama zimeruka yani. Niambie ukweli basi usinizungushe. Basi hapo nikawa sina hata nguvu, nikatoka na nguo zangu kama zilivyo, ndugu mwandishi, na maeboebo chini nilivaa maeboebo fulani, tukapanda gari hapa kwa Lulenge. Unajua wakati wa Buza miundombinu ilikuwa migumu sana, hali ya barabara sio nzuri, hata gari za Muhimbili unaenda kuzipatia Temeke mwisho. Kwa hiyo tukapanda gari hapa tukaenda kushuka Temeke mwisho, lakini wakati na wenge kishenzi, yani na wenge hatari, yani na mawazo, ni pressure imepanda. Nikasema ni Mungu, unajua wewe mwenyewe unaniweka katika fungu gani? Basi tukatoka hapo mpaka Temeke mwisho, tukapanda gari ya Muhimbili. Wakati huo gari za Muhimbili nyingi tu. Temeke ukifika basi saa 6 saa 5 tukawa tumefika kwenye jengo la wazazi pale Muhimbili. Kabla ya muda kuona wagonjwa, huwezi amini mimi nilikuwa na spidi ya ajabu. Lakini wakati tunakwenda, cha ajabu kwamba naambiwa nipeleke dawa, lakini eti wamenifanya mimi kama amenizunguka akili. Aliyenisindikiza ni shemeji yangu bado, marehemu shemeji Morris Chingumba, Mungu amweke mahali pema, na babangu mzee Gudi, babangu Saidi Gudi ndo amenisindikiza mpaka kule. Nikapanda ngazi faster na wao wamehaha, yani nilikuwa unajua nilikuwa siongei na mtu, nakwenda kama taila vile. Nikapanda ngazi faster kufika juu kule, nikawa nipo peke yangu na shangaa shangaa sielewi. Umeona bwana, wodi kule alipokaa mke wangu wamezuia muda huo, sio muda kuona, ukitaka kuingia unazuiwa na mlinzi pale, utakiwi saizi kwenda, afu kule kuna kina mama unaweza kukuta labda wamekaa vibaya. Da. Poa, nikaja nikabakia kwenye kibanda hapa cha mapokezi kwenye wodi, kuna kibanda fulani kiofisi. Nikasubiria kusubiria kweli. Mimi ni mtu wa mazoezi, ngazi nilipanda kama nashuka vile. Ila mzee na shemeji wakawa wanakuja kutokana na uwezo wa pumzi zao, kuja wakanikuta nipo juu mzee. Kufika pale wale wengine, huyu ni nani? Kwa sababu watu yule nesi naona kashashtukia na watu washaambiwa mume wake akija mumzuie. Basi wakaja pale, akajibu shemeji, huyu ni mume wa fulani bini fulani. Okay, sawa. Haya basi akaambia kaa chini, akakaa chini. Nikamwambia sawa, nikae chini, sinataka taarifa, mnipe karatasi nikanunue dawa au mnipe maelekezo nilipe hela nayo. Yaani najilazimisha au nalazimisha kuwe na uhai wowote. Anyway. Lakini akaniambia anyway, hapana, ila kuna maelezo nataka nikupe kwanza, niwapeni wote hapa. Akaniambia basi sawa. Tukakaa, kukaa yule muuguzi yule nesi. Ukweli ni kwamba kwanza nao niwapongeze manesi, wauguzi, madaktari, niwapongeze, na hii ni elimu hata kwa manesi wengine na madaktari wengine wanaosikia, wahudumu wote wa sehemu zenye huduma muhimu za kibinadamu. Sio nampa tu taarifa mtu kurupu unamwambia 1 2 3, hapana. Ila yule nadhani naye alisomea na kazi yake anaijua. Kweli alinianzia ka historia nyuma huko, kaniambia bwana, mke wako tulikuwa naye vizuri, ilipofika saa 8 iligongwa kengele, akaenda kunyonyesha mtoto kule juu. Alivyorudi kunyonyesha mtoto saa 9 akawa anacheka na wenzake vizuri. Ilipofika saa 10 mke wako hali ikawa mbaya, basi mpaka saa 10 kama na nusu hivi mke wako akawa amefariki. Brother mwandishi, huwezi amini kilichotokea pale. Kilichotokea pale ni kukamatwa kamatwa tu, mimi nimebebwa bebwa kwa sababu ilifikia wakati mpaka nilikuwa nataka niruke kwenye gorofa. Nadhani wanafahamu kama wodi ya zamani ya wazazi ile ya Muhimbili, unajua ina gorofa. Nilikuwa nataka nijirushe, mimi nilikuwa hata sielewi. Yaani sielewi. Yaani kama nyumbani nilichanganyikiwa pale, nafikiria ni imekuwaje. Da, anyway. Basi ya nikaipokelea, nikapiga sana makelele, nikalia sana, nikaanguka, nakumbuka nilizimia. Nikanyanyuka baada ya muda fulani hivi. Nikaomba wataalamu, nadhani wale manesi, nikamwambia naweza nikafanya utaratibu nikaweza kuona mwili wa mke wangu. Akaniambia upo mochwari. Nikamwambia baba, nikamwambia shemeji, nikamwambia tafadhali Nipelekeni monchwari nikaone kweli kama mke wangu amefariki. Mtoto akaniambia mtoto yupo mzima, haina shida, naomba nikamuone. Kweli nikapandishwa kule, nikaenda nikakikuta kipo kinanyonya nyonya vidole nini, kitoto cha kiume kipo copyright ni kimefanana na mimi. Basi tukashuka tukaenda monchwari pale chini, wakapewa taarifa, bwana huyu bwana amefiwa na mkewe muda fulani, kweli tumepokea maiti hiyo. Jamaa monchwari wakanambia, je, ni yupo vizuri, ni mwanamume ngangari, sio tunakupa nafasi unaanza kupiga makelele humu, sio sehemu ya kupiga piga makelele. Nikamwambia da, nikamwambia mtaalamu, kwa kweli mimi ninaweza kabisa. Huwezi amini ndugu mwandishi na ndugu msikilizaji, Mtanzania mwenzangu, toka nizaliwe nilikuwa sijawahi kuona maiti. Hiyo ndio the first na kwenda kuona maiti ya marehemu mke wangu ambaye nilikuwa nampenda ukiacha nilivyokuwa napenda ziwa la mamangu. Huyu ni mwanamke wa kitu ambacho cha pili nilichokuwa nakipenda ni huyo mwanamke. Basi nikaenda nikiwa na shemeji, nikiwa na babangu mzee Gudi, tukafunguliwa ile friji ambayo amewekwa waifu na ina namba, nadhani maiti zikiwa mule zinawekwa kwa utaratibu. Kweli nikagundua mke wangu amefariki, nikamwangalia, sikuweza kulia, huwezi amini kama ni mara ya kwanza mtu unaona maiti afu maiti ya mke wako, sikuweza kulia na ujasiri niliupata tu. Nikamshika shavu, nikambusu, nikamwambia da, asante Mungu nakushukuru. Kwa kweli nilipotoka pale nje nikawa sina hata nguvu, kwa kweli walinibeba, walinikokota mpaka nje pale kwenye roundabout, kwenye stendi ya magari. Watu wote wanashangaa, na hata kama ni mshangao, lakini wengine wanaona huruma na wanajua ni vitu vya kawaida kwa hospitali kuona watu wanalia na kusikia watu wamenyong'onyea kutokana na matatizo ambayo yamewakuta. Tukarudi mpaka nyumbani. Kwa kweli mji wa vituko ulizizima, na bahati nzuri kwa upendo au mapenzi ya mimi na wakwe zangu waliomba taratibu zote za mazishi zifanyikie pale mwisho wa lami kwenye mji wa baba mkwe wangu Mr. and Mrs. Kunguru. Na mimi kwa mapenzi niliyokuwa nayo kwa wale wazazi au ile familia, nikamwambia haina shida, nikawapa nafasi. Basi taarifa ikafika pale, mji wote ulizima kwa kweli, huwezi amini, mji wote ulizima. Ilipofika tarehe 11 pale nyumbani palikuwa hapatoshi, kwa sababu mimi najulikana ki wakati huo kwa katika maeneo ya pale mwisho wa lami, na mke wangu pamoja na familia yake walikuwa ni watu wanaojulikana, unajua vijijini tena. Inakuwa watu wanashirikiana sana kweli. Mpaka saa 7 maiti inafika pale, hapa kanyagiki nyumbani, watu wanalia mpaka wanaanguka nini, wengine wanalilia mimi, na wanaojua historia yangu mimi na mke wangu walikuwa wananililia mimi kwamba huyu kijana safari ya maisha yake itakuwaje. Wakati na miaka 25 hivi, ndugu mwandishi. Basi tukafanya taratibu, tukafanya utaratibu mzuri na wa kawaida, tukaenda tarehe 11 ya mwezi wa 10 mwaka 2000, tukaenda kumpumzisha mke wangu kwenye makaburi ya pale wanapaita kwa Jimmy, makaburini mwisho wa lami. Kaenda pale tukamlaza. Mimi nilikuwa sijui hata maneno ninayoongea, ila baadhi ya watu wakawa wananiambia the way nilivyokuwa naongea ongea na kuropoka. Tukamlaza kwenye malalo yake ya milele. Baada ya hapo, kwa kweli niseme ukweli, sikuamini na nilikuwa sikubali, ila nilikuwa nawaza jinsi gani nitamlea mtoto wangu na kumtunza, kwa sababu tayari ni ameniachia mnara au nembo au alama ya maisha yangu. Lakini huwezi amini, nilikuwa natoka napata ujasiri wa ajabu, sijui, nilikuwa natoka naenda usiku saa 2 saa 3 naenda makaburini. Ninaenda kwenye makaburi ya mke wangu nalia sana, makaburini pale nalia sana, lakini namshukuru Mungu. Lakini kikubwa ambacho mwishoni mwishoni wakati nakwenda naishia kwenda, nilikuwa namuomba Mungu anisaidie kama nitaendelea kuishi katika mahusiano wa kupata mke, anipe mke ambaye walau kidogo afanane kidogo na mke wangu. Basi tukaendelea na maisha yale, tukakaa. Baada ya siku 2 3 4 5, nikaja nikasafirishwa mimi nikapelekwa pale Kiberege kwa taratibu zao wenyewe Wangoni. Haisemi hata sitaki kuongea walivyokuwa wananipenda wakwe zangu. Wakasema hapana, naomba msiba nao tukalie kule nyumbani, tupeleke msiba nyumbani. Wakanichukua wakanipeleka pale Kiberege, lakini wakati huo mtoto wangu bado yupo hospitali akihudumiwa na serikali. Nikaenda nikakaa Kiberege kama wiki.
Niwashukuru sana Wangoni wa Kiberege, ndugu jamaa na marafiki pale Kiberege, lakini niwashukuru sana watani wa Wangoni. Kulikuwa nadhani wa Pogoro ndio watani wakubwa sana. Yaani wale walinibadilisha kisaikolojia, walikuwa wananitania kiasi kwamba mpaka naletewa binti pale wananitania, wananiambia tunakupa huyu oe nini, yani matani tu hayo. Asubuhi kukicha nakuja naletewa maji ya moto na watani, asubuhi kukicha zinakuja kuni, sijui nakuja vyakula, yani wananihudumia wale watani. Basi nikakaa pale ndani ya kama wiki nikioga napelekewa maji mpaka chooni na watani wale, na utani kweli kweli, yani utani, yani nimerecover pale, nadhani moja ya kurecover pale ni watani. Kwa kweli niwaambie ukweli, katika vitu ambavyo mila na desturi zetu sisi wa Tanzania ambavyo hutaki kuvidharau navyo ni utani. Utani watu wanachukuliaga tu kwamba wanafanya nini, au ukiona hivyo mtu sio Mtanzania mwenzetu, lakini Mtanzania mwenzetu lazima awe anajali na kuheshimu utani ni nini. Nimeona faida ya utani na thamani ya utani. Niwashukuru sana wakazi wa Kiberege, zaidi wale watani, ukiacha wakwe zangu kwa shukrani zao za kipekee. Basi nikarudi pale, kurudi nyumbani. Ukweli ni kwamba mwandishi, ningekutumia picha za wakati huo nilivyokuwa, nilikonda, mtu unaweza ukasema tayari nina ukimwi, kwa sababu nilikuwa na mawazo mengi sana. Nitamleaje yule mtoto ambaye hana mama? Nitafanyaje? Nitampa nani yule mtoto? Basi nikarudi nikaanza kufanya process. Nakumbuka katika mihangaiko yote hayo, kwa kweli niseme tu na sio mnafiki, nimshukuru babangu kipenzi Mzee Gudi. Mzee Gudi mimi mwenyewe namuitaga ninja. Sasa ni mtu mzima sana, yupo shamba huko analima. Nilishirikiana naye bega kwa bega, na nikwambie tu kweli, kama hujui, huyu baba ilifikia wakati mpaka alikuwa anakuja kulala na mimi, alikuwa anaogopa kwa sababu anasema da, huyu bwana anaweza mawili akajinyonga au akajiua. Ilifikia wakati baba anaacha mji wake anakuja kulala na mimi nyumbani, na alikuwa ananisihi sana mpaka ananipa mawaidha ya kiroho yani. Kweli Mzee Gudi alikuwa anashirikiana na mimi vizuri sana mpaka akawa analala na mimi na akawa ananipa mawaidha ya kiroho. Bwana unatakiwa uishi hivi binadamu na nini, akawa ananipa vitu ambavyo vinanifanyisha niwe na hofu ya Mungu. Basi tukaanza kuhangaika mimi na Mzee Gudi jinsi ya kumtoa kule mtoto na kutafuta sehemu ya kumtunza. Wakati huo tukiwa tuna wengi la kuangalia mtoto atalelewaje, aisee amini tulifika mpaka Msimbazi kwa mama pale. Umeona, lakini wakati huo tukiangalia tulikuwa tunajiuliza Mama Janeti ana watoto, yani yule dadangu ambaye nilikuwa nashirikiana naye pamoja na shemeji yangu marehemu. Mama Janeti ana watoto wadogo sana. Wakati huo ana mtoto wa kwanza, mtoto wake wa kwanza ni Janeti, mtoto wake wa pili ni Michael. Wote ni wadogo wadogo of course. Tumuongezee na mzigo huu. Anyway, lakini baba akasema tu, akapiga moyo konde, akaenda tukaongea. Dada bwana, ninakushukuru dadangu hapo, kama unanisikia Mama Janeti au Fatuma Gudi, Mungu akubariki sana. Na kama kuna makosa ambayo nimekutendea katika maisha ya kidunia, sisi kama ndugu niliteleza, ninakuahidi sitarudia, na kuna vitu ambavyo inawezekana kabisa ninavyovifanya na nitakavyovifanya ni kama ninatubu, kuonyesha kwamba upendo wetu na undugu wetu na ujamaa wetu na msaada wetu tunaosaidiana ninakiri. Mama Janeti akapokea akasema ninampokea na nitampokea na nina hakika kwa msaada wa Mungu nitaweza. Kweli akachukua yule mtoto pamoja na shemeji, lakini alimshirikisha mume wake kwanza, si kwamba tuliamua tulimwambia yeye, tulimshirikisha. Nakumbuka baba nakumbuka alimshirikisha shemeji akakubali na dada akakubali, tukaanza kutunza yule mtoto. Nilipambana sana. Mtoto alikuwa anatumia Lactogen 1, tukaenda Lactogen namba 2. Ndugu mwandishi na ndugu msikilizaji, usiombe akukute, sikia tu hivi hivi tunavyoongea hivi, sikia tu. Lakini Mungu alikuwa ananipa nguvu sana, anapambana vizuri mno kuhakikisha mtoto wangu anachopungukiwa, iwe mavazi, iwe malazi, iwe chakula. Na wakati huo sasa hapa tulipokuwa tunakaa, huwezi amini, nikapata wenge, nikarudi kule mwisho wa lami nilipokuwa naishi, hii nyumba nikamkabidhi dada yangu na shemeji yangu, wakati huo tayari umeme upo. Sasa tukaishi na ule mtoto. Dada alijitahidi sana kumtunza na alikuwa na afya nzuri, ila kila muda ukifika kwa kliniki nilikuwa namwambia dada, nakuomba mizigo ulikuwa nao mingi punguza na huu. Kwa hiyo ilikuwa kliniki ikifika nampitia mwanangu, nampeleka kliniki, naenda na chupa ya maziwa ile namnywesha. Na nilikuwa tayari nimeshakuwa ni mtaalamu wa kuchanganya yale maziwa, kwa sababu yale maziwa ukipunguza kwenye kipimo, ukipunguza maziwa mtoto anaharisha, na ukiweka maziwa mengi ukawa mgumu ule yale maziwa yake, mtoto anapata choo kigumu, anakosa choo.
Kweli tukaa hapa nyumbani kwa kweli, siku nakumbuka nilikuja nikacheza na mwanangu jioni vizuri sana, lakini wakati huo mtoto kashafikia miezi 8 9, anatembelea ukuta. Na hapa nyumbani walikuwa wanachemshia maji yale kupitia hita ili haraka haraka achemke, afu yapoe yawe vuguvugu, wamchanganyie yale maziwa kwa kipimo ambacho kimepangwa ili aweze kupata chakula. Basi ikaenda nadhani wakati huo au siku hiyo niliyokuja hapa nikacheza sana na mwanangu. Basi nikaja nikaondoka jioni kama saa 12 of course hivi, nikarudi nyumbani kwenda kupumzika baada ya pilika nyingi za kutwa nzima. Basi nilirudi nyumbani, huku nyuma nadhani wapo familia, na wakati nakumbuka shemeji yangu alitembelewa na mama yake mzazi, alikuwa ametokea huko nadhani Ifakara huko. Yule mama nadhani kama sio Mpogolo Mdamba, walikuwepo hapa. Kwa hiyo kulikuwa na familia. Na ukitaka kuja kuchunguza sana nianze kudodosa sana, hapana, nitamkufuru Mungu. Lakini baada ya muda inasemekana walichemsha maziwa kwenye lile jug, na yule mtoto alikuwa akiona lile jug lenye maziwa au lenye maji ya maziwa alikuwa anahisi ni chakula yake. Sasa sijajua ilikuwaje, ila niseme ukweli, mimi watoto wote wanaotoka kwenye viuno vyangu au kwenye maungo yangu wanakuwa na afya njema na nguvu na ni watundu. Hiyo ipo wazi, sifichi, ni watundu. Kwa sababu hata mtoto akizaliwa akichukua akifika siku 3 au wiki, unajua kabisa kitoto kina afya njema. Kweli mimi mtoto wangu akatoka, sijajua aliwaachaje, mimi sijui. Yaani sitaki hata kujua mpaka leo ine zaidi. Namshukuru Mungu na ninashukuru wote walionisupport. Akaenda akavuta lile jagi ambalo tayari lilikuwa linachemka, yakamwagikia yale maji kuanzia shavuni, yakaenda mpaka tumboni, akafika mpaka kwa babu kule kwenye zakari. Akaungua sana yule mtoto, akapiga kelele, watu wakahaha sana. Mpaka mwaka 2000, ndugu mwandishi, kwa hapa kwetu Buza kuja mpaka kwenye kitongoji chetu hichi kwa sasa hivi tunaita TANESCO, hakukuwa na magari mpaka huu mwaka 2000. Naongea hivi nathibitisha, hakukuwa na bodaboda miaka hiyo, bodaboda hazikuanza, hakukuwa na bajaji, hakukuwa na daladala, na barabara ni ya vumbi. Huwezi amini, shemeji yangu alipata wengi, akambeba yule mtoto akiwa analia usiku ule kama saa 4, anapandisha na barabara kuelekea Buza kanisani, Buza kanisani, aende wakati huo kidogo kwa Lulenge ndio palikuwa kama center, labda atapata gari imkimbize Temeke. Sasa wakati ana move kuelekea kwa Lulenge, akapita Buza kanisani, kupita mbele kidogo kulikuwa na kigrocery fulani, jamaa mmoja hivi Msukuma anaitwa Masesa, nakumbuka kitu kama hicho, kushoto hapa. Yaani hapo ukipita kanisani mbele kidogo, siku hizi wanapaita kwa Osama. Akakuta watu wanakunywa kunywa pale na nini, umeona eh? Jamani, wanywaji wote sijui, lakini niseme tu Mungu wengine awabariki. Watu wengi wanakunywa kwa kuondoa stress, sio na kunywa bwana, si kwamba niseme kabisa sio dhambi, lakini nategemea huyo anayekunywa na anayeswali anafanya vitu gani, anayeswali na anayekunywa. Kweli mtoto analia sana, anapita yule jamaa anakimbia, wale waliokuwa wanakunywa pale, vipi wewe, mbona hivyo? Watu tayari wanapiga mitungi yao, mtoto ana shida nini? Jamaa alipaki gari pembeni, akamwambia hapana, muingize kwenye gari hapo. Akakimbiza mpaka Temeke. Kufika Temeke kumcheki yule mtoto, akasema hapana, hii kesi bwana kubwa, pelekeni Muhimbili. Basi yule mtoto akapewa transfer mpaka hospitali ya taifa ya Muhimbili. Akaenda pale akalazwa, akawa anapata huduma. Siku ya kwanza tulienda, nakumbuka nilibahatika kupata hata picha yule mtoto nilikuwa nayo wakati amelala kitandani, na alikuwa na afya, ukiona ni mtoto kweli kweli, kidume kweli kweli cha haja. Basi akapelekwa hospitali ya taifa ya Muhimbili, mtoto akawa amelazwa siku ya kwanza. Siku ya pili tunaendelea, akawa kama yupo nafuu. Siku ya tatu napewa taarifa mtoto wangu amefariki dunia. Ukweli ni kwamba hapo tena ndoto na moyo wa kusema kwamba nimeachiwa alama na mke wangu kipenzi, mke wangu ninayempenda, mke wangu niliyempenda, ambaye angekuwa huyu mtoto mpaka leo angekuwa ni faraja yangu, zile ndoto zikafutika. Basi nikapokea zile taarifa. Ukweli ni kwamba niwaambieni kwa umri ule, kwa sababu wakati huo mpaka mwaka 2000 na natimiza miaka 25, misukosuko niliyopitia, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kila wakati, na ninamshukuru Mungu mpaka leo na mpaka kesho kutwa. Kwa sababu hizi ninazo hapa sio hadithi, ni kitu ambacho kweli kimenikuta, kimenitokea, na ushahidi ninao, na vyeti vyote ninavyo vya vifo mpaka vyeti vya hospitali. Umri ambao nimepitia yale sikustahili, ila na hakika Mungu amenipangia langu huko mbele.
Basi nikafanya taratibu, yule mtoto nikawa nimemzika. Ndugu mwandishi na ndugu wa Tanzania wenzangu wasikilizaji, niwaambie tu kwamba kihistoria kwa majanga aliyonikuta, ukifuatilia kwa ukaribu inakwenda kunipa hesabu au kunipa kumbukumbu ya kwamba nimepoteza watoto watatu na mama yao, lakini katika staili ya kupoteza watu wote waliondoka ndani ya siku tatu tatu. Kila ukipiga mahesabu lazima hao watu waondoke ndani ya siku tatu tatu. Sasa mara baada ya kumzika huyu mtoto, aisee, huwezi amini, familia zikaanza kucharuka na tukaanza kufukuzana, kusambaratika. Yaani ilifikia wakati mpaka familia tukaanza kutofautiana. Sababu kuna watu walioenda kwa wachungaji, kuna watu walioenda kwa mashehe, kuna watu, ikafikia wakati tukateuliwa au wakateuliwa watu hapo waende kwa mtaalamu wa kienyeji ili kuangalia hii hali inakuwaje. Nakumbuka ilileta mtafaruku kati ya familia yangu na wakwe zangu na shangazi yangu marehemu, namtaja kwa wema, shangazi yangu Bibi Kambi. Maanake ndo alikuwa anaona kama ameonewa au anaona kwa nini imekuwa hivi. Wale tuliwateua watu watatu, nilimteua babangu mzazi, waliteuliwa na familia, mama mkwe wangu pamoja na shangazi yangu waelekee kule maeneo ya Kilombero. Nadhani kwa wakazi wa Ifakara, Kilombero, Malinyi kule Ulanga wanafahamu mtaalamu mmoja alikuwa mtaalamu sana, ni bibi mmoja alikuwa anaitwa Kalimbwani. Huyu bibi nyinyi mnafahamu huko. Sisi tuwapeleka familia kule, yani babangu, shangazi yangu pamoja na mama mkwe wakaenda kunyolewa kwa Kalimbwani. Na si kunyolewa kwa sababu afya, ili kama tunaendelea na maisha ya kawaida wasije wakadhuru watu wengine au wakaja kunidhuru mimi. Kweli kurudi, kwa kweli familia ilisambaratika, hakukuwa na mahusiano mazuri kati ya sisi na shangazi, shangazi na wakwe zangu hakukuwa vizuri sana, lakini mwisho wa siku imani ya watu iliyowatuma ikafanyika. Kwa kweli na mimi nikaanza kuhangaika kuna kule kiimani, nikahangaika sana kwa wachungaji, nikahangaika kwa mashehe, mpaka kuna vitu fulani vinaitwa kombe nikatumia sana vile. Lakini wakati huo baba alikuwa karibu sana na mimi, akinishauri, akinifariji, akinibembeleza pamoja na watu wengine wengi, lakini zaidi sana sana tena sana, shukrani zangu za dhati ziwafikie kwanza kabisa dada yangu kipenzi ambaye ameweza kubeba ule mzigo, Fatuma Gudi au Mama Janeti. Lakini nimuombee pepo, Mungu ampunguzie adhabu ya kabri, shemeji yangu Morris Chingumba. Lakini shukrani zangu nyingine za dhati zimuendee au ziwaendee familia ya Kunguru, mama mkwe na baba mkwe, ambaye baba mkwe umetangulia, haupo kwa dunia sasa, lakini Mungu akupunguzie adhabu ya kabri. Baba mkwe, ulinizalia mwanamke sahihi, maungo yako alinitolea mwanamke sahihi na ameniachia alama ambayo haitofutika mpaka mimi nitakapokwenda kaburini. Lakini shukrani za dhati nyingine zimuendee dada yangu Mama Arthur. Sasa hivi mimi namfanya kama mama yangu, Mama Arthur, Mrs. Rose Kibura, Mungu akutunze. Sasa hivi ni mtu mzima na yeye, na bado tunashirikiana. Lakini kwa jumla iende kwa familia ya Hiza au Godwin Hiza, kwa sababu dada huyu nimemjua kupitia Baba Tina au Mr. Nyelo Godwin Hiza, ndio nikamjua huyu dada yangu Mama Arthur, na huyu bwana Nyelo ndio alikuwa mlezi wangu kwa hapa mwisho wa lami. Mimi baada hapo kwa kweli nikawa nahangaika kuna kule, nadhani anyway, nilipofikia nikaenda kuanza maisha mengine, lakini kwenye maisha mengine ambayo nimekwenda kuyaanza, ninamshukuru Mungu mpaka sasa tunavyoongea leo hii na mwezi huu wa 10 ambao nakwenda kutimiza miaka 24 ya kifo cha mke wangu, ni baba wa watoto wanne. Baba wa watoto wanne. Niko na watoto wa kwanza wa kiume, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili wa kike, mtoto wa tatu wa kike, wa nne wa kiume. Nina wa kwanza anaitwa Nasiri, wa pili anaitwa Nasra, wa tatu anaitwa Nasma, wa nne anaitwa Nasim Chautundu huyu. Niko na watoto wao na namshukuru Mungu kwa yote na hivyo. Lakini kuna maswali mengi watu wanajiuliza na watajiuliza na wanaendelea kujiuliza, na nadhani hapa hata mtakaposema mwanze taratibu za kupokea simu sijui wengi watauliza sana hivi, na nakuta sana kwenye kurasa zangu za mitandao huwa natumaga na huwa nishahojiwa baadhi ya vyombo vya habari, TV online nishawahi kuhojiwa, wakawa watu wana comment tofauti tofauti, wengine oh, mimi kama mimi nisingeweza hivi, mke wako uliokuwa na sasa hivi inakuwaje? Haya maswali yanajulikana na yanaulizwa, huwa nayaona. Labda tu niwajibu swali moja au niwajibu neno moja. Kwanza, kwa malezi ambayo nimekuwa nayo, ukiangalia kabisa mimi ni mwanamume ambaye sikuzoea kuchepuka, kutafuta tafuta mademu tofauti tofauti.
Yani vyovyote hivyo, kwa sababu ningekuwa nimezoea kuchepuka au kutafuta mademu tofauti au wanawake, ungekuta katika misukosuko yote hiyo mimi mke wangu saizi ningekuwa na mtoto hata wa nje ya mahusiano ya mke wangu, ningekuwa na mtoto wa mwanamke mwingine. Kwa hiyo hata hapa nilipo napoelezea hapa, kama nitaanza utaratibu wa kuanza kuchepuka, nifanyishwe na mtu au nipewe tabia na mtu, lakini mambo kama hayo siyawezi, hata kama nitapitia magumu yapi. Kwa hiyo ni wajibu tu wale wanaouliza maswali mengi kwamba mke wako asikii hivi, niwaambie kwamba jamani, subiri inyeshe uone panapovuja. Na thamani ya mke wangu imekuja kutokana na maisha ambayo naenda nayo au naendelea nayo naishi, na ndio maana nikaona huyu mwanamke ni wa kipekee, sitoweza kumsahau mpaka mimi nitakapokufa. Subiri inyeshe uone panapovuja. Yaani kauli yangu ni ndogo tu hiyo. Kama mtu mzima hiyo kauli itakutafakarisha, utatafakari, utajua ninamaanisha nini. Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Gudi, lakini kwa majina yangu ya kazi kwa sasa mimi ni mhudumu, yani mneni, ni mtu wa counseling, lakini vile vile ni mshenga na ni MC. Ni MC, naitwa MC Mr. Teacher au daktari wa burudani. Napatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Wewe andika Teacher ya Kiswahili, kwa sababu nimepitia Baraza la Kiswahili la Taifa na jina langu Teacher, hiyo nimeiweka Teacher ya Kiswahili. Kwa hiyo ukitaka kunipata Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, andika Teacher ya Kiswahili. Naitwa MC Mr. Teacher, napatikana kwenye namba 0713. Ninapatikana kwenye namba 0713 27 24 39 au kwenye 0787 27 24 39. Ninawatakia pilika njema za maisha na ninawatakia maisha mema. Huu ni ushuhuda ambao nimeutoa, na kuelekea 2025 nitatimiza miaka 50 yangu ya kuzaliwa, lakini mke wangu atatimiza miaka 25 akiwa kaburini. Tusubiri 2025, nitamtukuza Mungu kwa yapi makubwa ambayo amenitendea mara baada ya kufika nusu karne, lakini wakati huo mke wangu akiwa amefika robo karne akiwa kaburini. Ninawapenda sana, nimefanya hiki kitu ili Watanzania wote, ndugu mtangazaji, waweze kupata counseling, kwa sababu mwingine anapitia magumu, anasema kwamba hapana, ili gumu halijawahi kutokea mtu yoyote, kumbe yapo, lakini cha msingi ni subira na uvumilivu. Kila mwenye kusubiri yupo pamoja na Mungu, na niseme tu ule ukweli kwamba subira inavuta heri. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante Mkoi TV na timu yako pamoja na genge ya EFM.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.